Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN leo weekend, ikiwa ni sehemu ya pili ya taarifa hizi. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni Meresha Owiti. Viongozi wa eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wamekosoa vikali matamshi ya baadhi ya wanasiasa kutoka kaunti ya Narok ya kutoa makataa kwa serikali na kutishia kuongoza wakazi kuondoa watu ambao wanaishi kwenye msitu wa eneo la Masai Mau iwapo serikali itachelewa kuwafurusha. Wakiongozwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei, viongozi hao wameitaka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma wachukulie hatua wanasiasa hao kwa madai kwamba ama kwa madai ya kutoa matamshi ambayo yanaweza kuibua uhasama.
If people have the title deed and they are within cut line, the government has built police station. There are schools. Who are these people who are trying to chase our people away? We will not sit back and allow Mau evictions to be done. Wapende wasipende, sisi hatutoki Mau. Wale watu wetu wako Mau wataendelea kukaa huko kwa sababu they have title deeds. Lakini kama kuna watu wameingia huko misituni na wamepita cut line na hawana title deed, watolewe mara moja. Lakini watoto wetu zaidi ya 4,000 ambao they are school going children, they must go back to school and resume normalcy. Mimi nataka niulize kama Ole Kaparo bado wako kazi. Nimeona wenzangu viongozi wa Kimasai wakitisha sisi ati watashambulia wale watu wanaishi Mau. We have a constitution, we have the law. Those are incitements. Those leaders who have made incitement remarks about Mau, they must be dealt with, they must be arrested, they must be jailed to face the full fall of the law.
Na kamati ya bunge kuhusu mazingira imezuru eneo la Kibarani mjini Mombasa ili kutathmini mpango wa kuhamisha jaa la taka ambalo limezua kero kwa wenyeji kwa kipindi kirefu. Wanachama wa kamati hiyo wamesema kwamba wamepokea malalamishi kwamba mchakato wa kuhamisha jaa hilo haufanyiki kwa njia ya wazi, huku kukiwa na madai kwamba ardhi ambayo jaa hilo lipo imenyakuliwa. Tobias Chanji anatoa taarifa hiyo.
Kibarani ndio eneo kubwa kunakorushwa taka katika jiji la Mombasa. Eneo hili linapatikana katika barabara kuu ya Mombasa Nairobi, na pia ndicho kiingilio cha kisiwa cha Mombasa. Kumekuweko na mrundiko wa taka ambao kwa sasa unatandazwa, lakini shughuli hii inahatarisha viumbe wa bahari.
This causeway is almost being eliminated. Soon and very soon, the fears of the international community and Kenyans that Mombasa will no longer be an island is coming to pass. Initially, we thought, or Kenyans thought, that all the waste which was dumped here will be transferred to another location. But to our surprise that this waste is being spread to the sea.
Tumepata habari kwamba katika hata ni ocean yetu kuna watu wako na title deed mpaka 1992 walikuwa na title deed.
Akataja kampuni mbili zilizopewa leseni ya usafishaji na taasisi za serikali, japo leseni hizo zinapingwa na taasisi nyingine ya serikali ya maji ya Water Resources Management Authority au WARMA. Moja ya kampuni hizo, Multiple Hauliers, inasema kuwa waliruhusiwa kusafisha eneo la ekari 45 na kuwa ishakamilisha asilimia 20. Kampuni nyingine ni Makupa Transit Shed.
Makupa Transit Seed Limited. Those are the people who have the title to the sea. And now they have reclaimed it with approvals, with conditional approvals by NEMA, but they have been stopped by WARMA. Then we have the Multiple Hauliers Limited, wale wa transport, wako na yao who have also encroached into the sea. We understand they claim they own part of this sea.
We need to survey this area again, mark the riparian land and peg it, and even put beacons.
Kamati hii ililaumu serikali ya kaunti ya Mombasa kwa kutokuwa wazi kuhusiana na ardhi ambayo wanasema baadhi ya watu washapata hatimiliki. Hata hivyo, serikali ya Mombasa imejitetea kuhusiana na shutuma hizo.
This dump site that we have here has been in existence for about 50 years now. And as you can see, it has reached its full capacity. And as a county, we realize that it has reached its full capacity. And that is why 2 months ago, His Excellency the Governor gave a directive that we start the decommissioning process by the end of June.
Kamati hiyo imeahidi kufanya uchunguzi zaidi na kutoa ripoti ambayo wanaamini itasaidia kuzuia uharibifu kuendelea katika eneo hili. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.